Ukimwona mtu hakithamini chake, basi hata hicho cha mwenzake anachokisifu ni cha uongo. Wengefanya timu kutoka Kenya, Uganda, si Zambia, mngeandika kweli. Guys, kazi kubwa imefanyika kufika robo finali kwa miaka sasa hivi. Ligi ya mabingwa kucheza kwenye hatua ya makundi peke yake ilikuwa shughuli. Unawafunga Nkana Red Devils, unawafunga Mbabane ambao mwaka jana walicheza Champions League kwenye group stage. Sio kuwafunga, kuwatoa kwenye mashindano. Vita. Na ilikuwa mechi ya vita kweli kweli. Watu wamekaa kimya. Mimi naomba tu recognition iwepo kwa wanaume wale. Wamepambana sana. Alafu wanafunga goli katika last minute. Na wakati mwingine tunarudi comeback zetu zilizokuwa tunafanya za hatari. Iangalie ile ya Nkana. Wanakuja hapa wanatangulia kupata goli katika mechi ambayo wao draw tu wangeingia. Tunarudisha first half. Last minute tunapata goli la ushindi. Hivyo hivyo na vita. Tunayo shida ya kusifia mpaka watu wafe. Andikeni, mtawapa moyo, mtawa encourage na watoto wengine na vizazi vingine na clubs nyingine ziweze kufanya ambayo Simba Sports Club wamefanya. Nahitaji hilo. Hatuhitaji kusifiwa sana, lakini tupewe heshima tunaostahili, tunao deserve. Tunastahili. Kwa mimi naomba pamoja na kazi nzuri mnaofanya, lakini mtupe hiyo heshima ambayo klabu ya Simba inastahili kwa hivi sasa. Tunakwenda kucheza mechi kubwa na klabu kubwa ya Mazembe. Ni mechi ya robo finali. Wenzetu Mazembe washazoea kucheza kwenye stages kama hizi. Washakuwa mabingwa wa Afrika mara kadhaa. Wanao uzoefu wa kucheza kwenye tournament hizi na kwenye stages kama hizi, robo finali, semi finals, finals, kuwa mabingwa ndio status yao. Yaani kwa wao kucheza hatua hii ni kitu obvious. Sisi tunakwenda kucheza na timu kubwa sana, tukiamini anything can happen, chochote kinawezekana. Wiki nzima hii nilikuwa natafakari tunaenda na kauli mbiu gani. Nimejipa muda wa kutafakari na kurejea na kurejea na kurejea, lakini nikasema kitu kimoja. Kauli mbiu mpya nitakayokuja nayo inaweza isiklik haraka, tumebakiza siku chache, lakini pia kauli mbiu tulizozitumia mara ya kwanza zimefanikiwa. Mimi nilianza na do or die, mechi na Nkana Red Devils ilikuwa ni kufa au kupona, lazima tushinde. Tulivyoingia group stage nikasema twendeni na yes we can, kwamba tunaweza. Yes we can ni kauli inakupa nguvu, lakini ni kauli ya mtu ambaye anakwenda kwamba nitapigana, nitahangaika, tunaweza, tunaweza, that's it, tunaweza. Ni kauli kidogo tofauti na ile do or die, ni lazima manake. Sasa mechi mbili na Saoura na Al Ahly tumekwenda na yes we can. Kwa sababu mechi na Vita ilikuwa ni lazima tushinde, nikarejesha tena do or die na tukafanikiwa. Sasa mechi hii kwanza tutamalizia mechi ya mwisho away kule Lubumbashi. Katika tafakuri yangu na wenzangu nikajiridhisha kabisa, twendeni tena na yes we can, kama tunaweza kufika nusu finali, possible, tunaweza. Tunahitaji kushinda, lakini hatu lose kitu, nothing to lose, na itatoa heshima Tunakwenda kucheza hii mechi kwa heshima kwa opponents wetu. Tunajua ubora na ukubwa wao, lakini tunaweza. Kama tulivyoweza na Ahli, kama tulivyoweza na Suhura, kama tulivyoweza na Vita, kama tulivyoweza na Nkana, tunaweza. Yes we can. Tunaweza. Ndio.